Unajua nini wanangu?
Wacha.
Kuna kitu sijaachana ngo niwashe chiga.
Chane mwanangu hapa maskani ya mastori balia.
Wanangu jana mwanangu katika moja mbili tatu mwanangu katika pita pita mwanangu kuna msela mmoja kajichanganya. Kajaa kwenye mfumo. Wewe cha kilimbalo unaweza kuchukua mia ngapi?
Hujawahi feli mwenyewe nakuelewa kichaa. Hujawahi feli kwenye mishe kama hizo.
Yapsa wanaacha ndala njia imefungwa.
Ah, mwenyewe nakubali.
Ili hapa 200 mwanangu.
Mbele kwa mbele.
Si? 200 mwanangu.
200 mbona nimekaa sokoni hilo?
Oya.
Weekend tunatoka.
Uhakika.
Tunapati. Tunaanzia wapi wanangu?
Uhakika mwanangu.
Tunaanzia wapi?
Oya, tuone nilicheke mwenyewe.
Umeliona hilo mwanangu hilo?
Si mwenyewe connection, mwamba wa connection.
Wewe
Hii hapa ni kama ni kichangwe.
yaani ni mbala mwanangu nilivyokuwa naligonda pale.
Ile mwanangu tunafunga klabu.
Sela alikuwa elewi yule, alikuwa elewi, yani alikuwa amejaa tu yeye mwenyewe.
Vijana, habari,
Oya pasta ni shega hapa.
hali zenu?
Hapa ni safi kabisa hii.
Naona
Tupe baba story ni aje wewe pasteri unakuja maskani hapa bila taarifa wewe.
mimi ni mchungaji kutoka kanisa la Bondeni lile.
Amchukuliaje?
Nimekuja kuwaambia kuhusu habari za neno la Mungu.
Wewe vipi bwana? Mungu na chungu inaingiliana vipi?
Nyinyi vijana, Mungu alimuumba binadamu ili mwanadamu amheshimu yeye, amtii yeye, na sio kufanya mambo ya ovyo. Tukisoma katika Mathayo 6 ina
Mwanamke, sikiza mtoto kuletea basi.
Shida nini mwanangu?
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Oya pasteri ni aje wewe? Ah. Oya. Oya.